Kwa majina nafikiri nafahamika, naitwa Isa Maeda, natokea katika kitengo cha PR, yani nazungumzia afisa mahusiano wa Emirate Aluminium Profile. Sisi tumeona fursa ya kufanya kazi na Simba kwa sababu ni timu ambayo ni inajulikana kubwa barani Afrika kwa sasa, mwenendo wake kwenye mashindano yote kila mtu anajua. Kwa hiyo Emirates ili iweze kufikia malengo yake ili lazima iwe na partner ambaye ni sahihi. Huwezi kwenda, wanasema kuna msemo mmoja wanasema taja rafiki yako tutakupa tabia zako, yani watakutajia tabia zako. Sisi tumeona tunaweza tukaendana kitabia na Simba kwamba sisi tuna aim kwenda mbali sana na Simba, tunaona wako kwenye mlengo huo. Kwa hiyo kama Emirates tukaamua kukaa na Simba chini tukazungumza, na leo rasmi tunaingia mkataba na Simba ambao utakuwa ni mpaka mwisho wa msimu, lakini pia kuna kipengele kwamba tunaweza kuendelea na mkataba kwa msimu ujao na misimu mingine zaidi. Kama ilivyofahamika, kampuni ya Emirate Aluminium Profile ndio kampuni ambayo inaongoza kwa kuuza bidhaa bora kabisa za aluminium Afrika Mashariki kwa sasa. Hilo Haji, inawezekana huja zoom kwenye takwimu zako, lakini nakwambia endapo unataka kujenga na kufanya kitu bora kabisa kwenye nyumba yako, basi bidhaa za Emirate Aluminium Profile, kuanzia aluminium yenyewe ambayo inajengea madirisha, milango, partitions, lakini pia tunazo zile accessories mbalimbali kuanzia screw mpaka vitu vingine, vitasa na mambo mengine yote, vyote vinapatikana kwetu, na ni bidhaa ambayo TBS, shirika la hapa nyumbani la viwango limethibitisha kwamba sisi tunaongoza, wengine wote wanajikongoja.
Katika kuchagua mchezaji bora, jopo letu la ufundi kupitia video analyst yetu watakuwa wanaangalia kila mwezi statistics za wachezaji wetu, na watakapofanikiwa watatuletea majina matatu. Haya majina matatu yatapigiwa kura kupitia social media account zetu, huku kura zao zikiwa counted katika website ya Simba ambayo ni www.simbasc.co.tz. Kwa hiyo upigaji kura utadumu kwa siku 3. Kila inapofika mwisho wa mwezi majina yatakuwa yanachaguliwa, yanapelekwa kule, yanapigiwa kura. Ndani ya siku 3 mshindi atajulikana. Na tuzo yetu tutakuwa tunatoa kila tarehe 5 ya kila mwezi kuanzia mwezi wa 4, ambapo itakaunti ya mshindi wa mwezi Machi. Luis atashinda, anapewa tuzo ya mwezi Februari kwa sababu yeye ni ile mechi ya Simba na Al Ahly tulikaunti mchezaji bora wa mechi ile, ambapo alishindanishwa yeye na Joshua Onyango, lakini Luis ndo ameibuka kinara wa tuzo ya mwezi Februari.